Amen. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Na wasalimu katika jina la Yesu. Amen. Ninamshukuru Mungu sana, amenipa neema na nafasi kuweza kufika hapa Kangoma Mkihanga. Bwana Yesu asifiwe. Na ninampenda sana Yesu kwa sababu kupitia yeye tuna ndugu wengi sana. Na hata wewe umekuwa ndugu yangu kwa sababu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua tumezaliwa na tuna dada, tuna kaka, tuna wajomba, lakini wale waliomwamini Yesu ni bora kuliko ndugu zetu wa damu. Sema amina. Kama unaamini hivyo sema tena amina. Na hii ilikuwa pia kwa Yesu. Wazazi wake walikuwa wakimtafuta, wanamwambia tunakutafuta siku nyingi. Yeye akawajibu akasema, baba na mama na ndugu zangu ni hawa wanaolisikia neno la Mungu na kulifanya. Kwa hiyo wewe ni bora sana mbele za Bwana. Na tumezaliwa na baba mmoja na mama mmoja, na yeye anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba nijitambulishe kwako mtu wa Mungu. Ninaitwa mtumishi wa Mungu Baraka Vedastus. Ninampenda Yesu sana. Na zaidi ninafurahi kukutana na wewe, unampenda Yesu vile vile. Ninamshukuru Mungu kufika hapa. Nimefika na mtumishi wa Mungu Mchungaji Matias Kagaruki. Lakini zaidi tumekutana na mtumishi wa Mungu Mchungaji Bartimayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatukuwa tunafahamiana isipokuwa baada ya kukutana na mtumishi wa Mungu mchungaji, kakutana na mtumishi wa Mungu Mchungaji Enoch, akaniambia tunaye ndugu mwingine, na kwa neema ya Mungu tukawasiliana. Akasema, mtumishi, ninaomba pate nafasi angalau ya kuja kututembelea tutiane moyo. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nikasema hilo ndilo ambalo watu wa Mungu wao wanafanya siku zote, kutiana moyo na kuangaliana, hata kuona kila mmoja ameweza kufika katika uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna taraja la kuona uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio furaha yetu na hilo ndilo farijiko letu kuu. Kwa hiyo msikate tamaa kwa kuona mazingira haya, ili mradi Yesu anatajwa katika kweli na ukamilifu, ninyi ni bora kuliko wanaokaa kwenye vigae. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili mradi mmeamua kumtafuta Yesu kwa ukamilifu, ninyi ni bora kuliko wenye spika 12, wenye jumba kubwa namna gani, wenye mabati ya msauzi. Na bahati nzuri au mbaya ni kwamba Mungu hakai kwenye nyumba zilizotengenezwa kwa mikono ya wanadamu. Mungu anakaa ndani ya mioyo yetu. Wale waliomkubali ndio ambao Mungu anakaa ndani yao. Ukimkubali Yesu, hata kama uko kijijini huku, Yesu anakuwa na wewe. Yesu hajali mazingira. Yesu hajali hali. Yesu hajali una njaa au una njaa. Yeye anachotaka ni umuite na ukae naye kwa ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ninaomba tu nikwambie, nikupe tahadhari hii. Mimi ama sisi hatutangazi dini mpya au dhehebu mpya. Na mimi ninapokuja hapa siji kukuletea dini au dhehebu yangu. Nimembeba Kristo pekee, anatosha. Huwa ninapata ukakasi sana mtu anaponiambia wewe ni MTAG, EAGT au nani. Sikiliza. Dini ni mpango wa wanadamu wa kumtafuta Mungu. Wokovu ni mpango wa Mungu wa kuwatafuta wanadamu. Mungu hajaleta dini, ameleta wokovu. Mimi ninaweza nikakuuliza swali, kwani Yesu akija sasa hivi ni dhehebu lipi litaenda mbinguni? Lipi litabaki na lipi litaenda? Ni dini ipi itaenda mbinguni? Dini gani itabaki na dini ipi itaenda? Yesu ana kanisa moja hapa duniani. Hana dini wala hana dhehebu. Ana kanisa na kanisa lake ni takatifu. Wale waliojitenga na dunia, waliojitenga na kila namna ya uharibifu wa dunia hii. Sema amina. Kwa hiyo sisi hatutembei kwenye mwamba wa dini. Na hili ninaomba tu likae akilini mwenu watumishi wa Mungu tunapoendelea. Sijaja kuwashawishi wala sijaja pengine kuambia njooni kwetu ni kuzuri. Hapana, ninawaambia hivi, Yesu ni mzuri kuliko dini au dhehebu lolote hapa duniani. Yeye ndiye bora kuliko chochote, kuliko vyovyote. Nimesikia wanadamu wanakuja wanasema dini yetu ni nzuri, wengine wameziita hivyo, wamezipamba, wengine mpaka wanazuia watu kwenye madhehebu yao, usiende pale pale, yani usiende yule mchungaji nina vita naye, usiende pale. Na wachungaji wana vita wao kwa wao, mchungaji wa dini fulani haelewani na mchungaji wa dini fulani, dhehebu fulani haelewani na mchungaji. Mimi ninataka niwaulize wachungaji, wanamtumikia Mungu yupi? Kama unasema unamtumikia Mungu aliyeumba mbingu na nchi, lazima pawe na amani kati ya mchungaji na mchungaji, dini na dini, dhehebu na dhehebu, mtu na mtu. Hawezi ukamtumikia Bwana ukiwa katika chuki, katika dhiki, katika Bwana anataka amani. Biblia inasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Hawezi ukaenda mbinguni kama unamchukia mtu, hata kama uko hapa. Nataka nikwambie kweli, mbingu sahau. Hata kama alikukosea jambo gani, ni kweli, lakini rejea. Yesu anasema, Petro anamwendea, anamuuliza Bwana, mtu anisamee mara ngapi? Nimsamee mara ngapi? Sema 7 mara 70. Unajua ukizidisha 7 mara 70 hesabu yake ni kubwa, lakini ina mwisho. Lakini maana ya Yesu ilikuwa ni kwamba hakuna mwisho wa kusamehe. Yaani hata kama akikukosea jana, kesho, kesho kutwa, usije ukasema kwa sababu na juzi ulinikosea leo sikusamehe. Kama kuna Mkristo wa hivyo, aokoke upya. Hajamjua Yesu vizuri. Hebu fikiri mangapi ambayo Yesu alitendewa mtu wa Mungu. Au nadhani ni sinema tu tunazozisoma kwenye maandiko. Fikiri alichapwa mijeredi. Fikiri alitemewa mate. Yaani wewe fikiri jirani yako anakuja na kutemea kohozi linakaa hapa. Lile kohozi ambalo amelikuangua huko. Pu. Fikiria Yesu alitemewa, alifanyiwa dhihaka za kila namna, lakini akasema Baba wasamee, hawajui walitendalo. Nawe sema Baba wasamee, hawajui walitendalo. Tunamuiga Yesu, hatuwaigi wanadamu. Acheni kuwaiga, msimuige mama mchungaji, usimuige mchungaji, muige Yesu. Yeye ndiye mfano wa wokovu wetu. Sisi hatumfuati mtu. Oh, mama mchungaji mbona yeye amevaa vile? Mbona mama mchungaji amechelewa ibada? Wewe Mungu wako ni mama mchungaji? Hakuna wokovu wa kundi, hakuna wokovu wa kanisa. Ndio maana ninasema mimi Mungu anaweza akanitoa huko nikaja hapa center kwa ajili ya mtu huyu. Na mimi siku zote huwa niko tayari. Unaiona pikipiki yangu hii, nina uwezo wa kujaza mafuta mwenyewe. Sitaki sadaka za kanisa, sitaki sadaka, nimejitoa kumtumikia Mungu. Hata kama mtu akisema yuko mlimani ila anamtaka Yesu, lazima nimfikie. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hahitaji kundi la watu wengi. Mungu anahitaji mtu huyu. Biblia inasema ya kwamba mtu mmoja akiokoka duniani, yani mbinguni ni sherehe, na kuambia wataanza kukaanga pilau mbinguni, wataanza kutafuta kuku mbinguni. Yaani nakwambia malaika wanaluka, wanacheza, wanasema na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe. Yaani mbinguni inashangilia, vioo vinashangilia, kiti cha enzi kinashangilia. Mtu huyu, mtu huyu, mtu huyu. Fikiri kama ni 10. Unajua Mungu anaithamini roho ya mtu mmoja, achana na shetani ambaye hathamini roho ya mmoja. Shetani ni mwongo, ni mjinga, ni mpuuzi. Ndio maana hatupaswi kumvumilia shetani katika kanisa. Na mimi nashangaa kanisa linaloshindwa na shetani. Yaani shetani anawagaragaza. Na moja ya dalili kwamba kanisa hili limeshindwa na shetani, iangalie makanisa mengi, migogoro haiishi, vikao haviishi. Yaani suruhisha na wewe, suruhisha na wewe, suruhisha. Sisi tuna Roho Mtakatifu. Sisi kwenye makanisa yetu hatukai vikao vya kwanza, unajua uliniona wapi ninazini, ukaniona wapi saa ngapi, niletee ushahidi. Sikiliza, sisi tunazama ulimwengu wa roho, tunamwendea Mungu aonaye sirini na kusema Mungu tupe picha, tuonyeshe alifanyaje, alifanya nini. Hapo ndipo Bwana anapoyafunua hata yaliyostirika. Jamani, tuna Mungu anayeona. Mchungaji wangu hakuona. Sikiliza, unapofanya dhambi usizani hakuna mtu anakuona. Unapokagua ni nani ananiona, tambua liko jicho moja mbinguni linakutazama, jicho ambalo halikauki. Yaani wewe unapolala lenyewe halijawahi piga piga, unaona fumba fumba hivi, lakini jicho la Mungu lenyewe limewaka kama taa.
Unashangaa mwanadamu anamwogopa mwanadamu. Hivi mchungaji anajua kwamba mimi nina kiburi? Mchungaji anajua kwamba mimi ninambishia bishia mme wangu? Kuna wanawake wanawabishia waume zao na wamo makanisani wanaimba kwaya, ni mama wachungaji. Fika nyumbani, mama fulani nipelekee maji, anasema kwani wewe huna mikono? Mama fulani nifanye hivi, kwani yani, na yumo kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bahati mbaya sijaanza kuhubiri, ngoja nirudi. Ninamshukuru Mungu amenikutanisha na wachungaji hawa. Kwa kweli tunaiona furaha ya Mungu. Na sisi tunatumika chini ya dhehebu ambalo linaitwa The Pentecostal Life and Victory Church, uzima na ushindi. Hilo ndilo ambalo Mungu ametuweka, lakini tunamtumikia Yesu, sio dhehebu wala sio dini. Tunamtumikia nani? Hilo naomba likamate vizuri sana. Mimi ni mwenda mbinguni, sio mwanadini. Mimi sio mwanadhehebu na wala sio mwabudu Jumapili. Mimi ni mwabudu halisi. Yesu anawatafuta waabudu halisi, sio waabudu Jumamosi au waabudu Ijumaa au waabudu Jumapili. Anasema waabudu halisi anawatafuta wapate kumwabudu Mungu katika roho na nini na kweli. Amina. Sisi tunamtumikia Mungu na tunaamini kwamba utakatifu ni mwili na roho. Tunahubiri injili ya kweli, injili isiyogoshiwa, injili ambayo haipunguzi jambo lolote kwa sababu ya sadaka ama pengine kutanguliza matumbo yetu mbele, kama wachungaji wa leo ambao wana vitambi kuliko hata washirika wao. Ukienda kwenye makanisa yao unakuta washirika wanakonda, mchungaji ananenepa. Yaani yeye kila kunapoitwa leo tumbo linaongezeka, mchungaji ameongeza magari, ila washirika wanaishi kwenye vijumba vya nyasi. Mimi wanahubiri ninauliza hivi, eti hebu tufikirie pamoja. Fikiri mchungaji anataka gari, si anataka gari? Kwa mfano tuseme mchungaji Bartimayo anataka gari, si ndio? Anakuja analishirikisha kanisa, jamani kanisa, mimi ninataka gari, kwa hiyo ninaomba sadaka yako kwa ajili ya nini? Ya gari. Kanisa tunahenyeka na kuambia tutapiga vibarua mpaka mikono itaota sugu. Tunaenda kwenye tingatinga sisi. Yaani fanya mchungaji, na vile wachungaji leo wanaabudiwa kama vile ni Mungu. Unajua kuna wachungaji wanalambwa hadi miguu. Wanaitwa mababa mpaka watu wanatembelea magoti. Nenda kwa manabii wa uongo, mitume, utakutana nayo. Nyie mko vizuri kwa sababu mko kijijini huko. Lakini mjini mambo yamekwisha haribika. Afadhali hata ninyi amuoni vitu vingi. Kuna kaneema kapo angalau kanawasaidia. Unajua hata mazingira pia yanamsaidia mtu kuwa mtakatifu. Yanamsaidia, yanamficha na mengi. Ndio maana nyie mko huku angalau mna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Mimi mara ya kwanza nimeenda Dar es Salaam, nikakutana na dada amevaa chupi. Unajua chupi? Mapaja yanaonekana. Yaani ndo mara ya kwanza mwaka 2019 nimeenda kusoma chuo kikuu. Nakutana na dada yuko uchi, anatembea. Yaani anatembea makalio analia gwidi gwidi, hajali. Mimi mwenzake nasema, mbona nimekuja jehanamu ama niko sehemu gani? Au hii ni Sodoma na Gomora iliyochomwa imebukia huko. Wala mwenzangu hajali na kamkoba kake anaenda. Ndio maana nasema nyinyi kwani huko hao watu mnawaona? Hapana, mazingira yanawasaidia kwa sababu macho yanapoona tayari kutamani kunaingia. Yaani unajua dhambi siku zote inakuja kwa kuona, kwa kusikia. Ndio maana yani ukisikia mtu anaongea unatamani ukasikilize umbea. Ya, anasemaje? Masikio amesemaje? Unafuatilia hata yasiyo kuhusu. Masikio, kuna watu mpaka wanapanda kwenye mipapai wanaanguka kisa umbea. Yaani ili apate umbea yuko radhi aunguze mboga ili asikie tu jirani yake amepigwa. Nakwambia mama amepigwa, nimesikia ki ki ki. Umesikiaje mwenzetu? Yaani unajua mwanadamu anajitahidi kutafuta mambo ya ovyo kuliko hata mambo mema. Yaani katika mambo ya ovyo shetani ametushika. Biblia inasema wanajuhudi katika kutenda mabaya kuliko mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ukifuatilia yale mwanadamu anayoyakimbilia hayana faida yoyote, ila yenye faida wala hayupo. Ngoja nikupe mfano. Wangapi wanashabikia mpira hapa? Nyosha mkono. Wangapi ni Simba na wangapi ni Yanga?
Hata usiponyosha mimi sijui, ila Mungu anajua. Na hapo sasa itakugharimu kwenda kutubu, kwa sababu umenidanganya na umemdanganya Mungu. Umekuwa mnafiki. Unajua mwanadamu ana tabia moja. Mwanadamu akiwa mbele za watu ni mtakatifu. Mwanadamu akiwa mbele za watu, Bwana Yesu asifiwe mchungaji, karibu karibu mgeni, nyegera nyegera inya. Lakini umkute sasa akiwa peke yake, anza kukagua yale anayoyawaza. Unajua wokovu ni wakati unapokuwa peke yako, unafanya nini, unawaza nini? Hapo ndipo wokovu. Ndio maana Biblia inasema Mungu atayaleta hukumuni, yani yale mambo ya siri, yale ya siri, yale ya siri. Unajua siku ya mwisho itakuwa kindumbwe ndumbwe. Yaani hautaamini kwamba yule ni mchungaji Bartimayo aliyekuwa anafanya yale. Yaani yule mchungaji aliyekuwa anaomba ananena kwa lugha anashandalize, kumbe alikuwa na chuki, kumbe alikuwa na tamani, kumbe alikuwa na zini. Yaani siku ya mwisho litakuwepo li TV na kuambia Wachina, Wazungu, Wafaransa watakuwepo hapo wote, wanamuona sasa mchungaji Baraka yuko hapo anaenda kuzini na mshirika. Unajua siku ya mwisho itakuwa ni ajabu. Wewe si unaficha kwa sasa, unasema mchungaji hajui, ngoja tu, na ni mzee wa kanisa, mchungaji hajui, na ni mchungaji hajui, hata mshirika hajui, yuko anayejua. Biblia inasema msiwaogope wauao mwili wasiweze kuiua roho. Mwogopeni anayeweza kuua mwili na roho katika jehanamu ya moto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilitaka nizungumze kwamba tumebarikiwa kwamba hakuna washabiki wa mpira, si ndio? Aisee, mbarikiwe sana. Sasa hebu sikiliza. Ni namna gani ambavyo mtu anaweza akachukua gharama za kuhakikisha ya kwamba dakika 90 hasinzii, ila wakati wa neno kibanda umiza kwenye mpira hajawahi pepesa macho. Akipita mwenzake akamkinga, anampiga kofi, pa wewe unanikinga bwana. Ila ikifika tu kanisani, jamani, ni wakati wa neno, unamwona anaanza na kudondosha na udende. Ila kwenye mpira hasinzii. Hasinzii, hajawahi sinzia. Haya, kuna wengine mpaka wametoa sadaka za mwaka. Yaani ameenda kwa yule ndugu anayeonyesha mpira, ametoa hela ya kuanzia mwezi wa kwanza mpaka wa 12 ili aangaliage mpira tu, yani ili asisumbuke. Hela ya kuangalia mpira inapatikana, hela ya kazi ya Mungu haipatikani, sadaka haipatikani. Je, umetoa sadaka ya mwaka kwa Mungu? Jibu ni hapana. Unaona shetani anavyotutazamisha kwenye mambo ya kijinga kuliko mambo mema. Dakika 90 tumekaa, ila hatuna dakika 90 za kuomba. Watu wakija kuomba dakika 5 nyingi miayo. Ah, Baba asante wewe Bwana. Ila muulize kwa habari ya Mayele, atakuhadisia asubuhi hadi jioni. Mwambie akupangie kikosi cha Yanga cha mwaka, atakutajia mpaka sabu, utafikiri ni kocha. Muulize sasa, Mathayo 2:1 inasemaje? Mtumishi, si unajua tu hayo mambo mengine tuachie wenyewe. Kina nani? Sio wewe. Haya, mwambie nitafutie kitabu cha Luka, na kuambia atapekua Biblia nzima hajawahi ona Luka. Leo mpaka vitoto vidogo viko hapa vinashabikia mpira. Leo mpaka watu wameweka makava ya simu ya Simba na Yanga. Yaani simu yake ameiwekea Simba na Yanga. Yaani ukiangalia simu yake ni Simba na Yanga. Kama kuna mtu anasema ameokoka na anaenda mbinguni, ni mshabiki wa mpira, aisahau mbingu. Hakuna washabiki wa mpira watakaoiona mbingu. Hilo nimekuletea ulichukue, na ni kweli na ni hakika. Jambo la kwanza, linakupotezea muda. Jambo la pili, kwenye mpira kuna matusi, matukano, ugomvi, chuki. Mtu wa Simba mpendi wa Yanga, si amefungwa, amenuna. Haya, mimi nikuulize swali, hivi siku Simba na Yanga zikicheza, Mungu anakuwa timu gani?
Si mpira ni halali jamani? Sasa mnakataa tena. Siku Mtibwa Sugar na Kagera Sugar wanacheza, Mungu anakuwa wapi? Mambo haya yako makanisani na wachungaji wanayo. Leo mpaka makanisani kuna timu Simba, kuna timu Yanga. Wamenunua viti vyekundu huku, huku viti vya njano. Wachungaji wanakuja mpaka na majezi madhabahuni. Watu wanatabiri mpaka mpira, kuna manabii wa mpira. Leo Simba atashinda. Sikiliza, ni shetani, sio Mungu aliyetabiriwa mpira, hata kama akishinda. Kwani Biblia inasema hata shetani naye hujigeuza kama malaika wa nuru, naye anaweza akatabiri kitu kikatokea. Kwani turejee Misri, wakati Musa anafanya miujiza, amechukua ile fimbo yake. Biblia inasema alipoiweka chini, fimbo ikageuka nyoka. Biblia inasema hata wachawi wa Farao wakaja wakazibwaga fimbo zao chini zikawa nyoka. Lakini sikiliza, ile nyoka ya Musa ikazimeza zile fimbo. Ina maana shetani naye anaweza akafanya miujiza. Kwa hiyo miujiza si kitu. Ndio maana Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Mungu. Kusikia hakuji kwa miujiza. Yeyote anayetegemea miujiza ndipo aamini, anachengana na Mungu. Ndio maana watu wengi wanatafuta miujiza. Wengine wamepanda hadi milimani, Bwana nikuone ukinifanyia maajabu, lakini shetani amekuja amewachukua katika ndoto, amewachukua katika maono, wamezani wamefunuliwa na Mungu, kumbe ni shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tunayo kazi moja tu ya kulisimamisha kanisa la kweli la Mungu duniani. Na tumeapa kwa vinywa vyetu ya kwamba tutamtafuta Mungu na tutajitenga na kila chochote ambacho dunia inakishabikia, watumishi wanakishabikia, ila kama sisi Mungu ametukataza, hatutakifuata kitu hicho. Unajua watakaoingia mbinguni ni washamba, ila wajanja hawaingii mbinguni. Wajanja wavaa modo mbinguni haiwahusu. Wajanja wavaa milegezo mbinguni haiwahusu. Wajanja ambao wananyoa pembeni alafu hapo wanaacha kama jogoo mbinguni haiwahusu. Wajanja wanaojipamba kama Yezebeli mbinguni wasahau. Wajanja wanaochubua ngozi zao mbinguni wasahau. Wajanja wanaosuka hata kama twende kirioni mbinguni wasahau. Wajanja, yani mjanja anayetumia karolaiti, mjanja anayevaa suruali, mwanamke anavaa suruali mbinguni asahau. Mjanja anayesema hakuna jipya chini ya jua, anampasua mpaka kario tunaliona mbinguni asahau. Mjanja anayevaa nguo alafu tunaiona chupi yake ya ndani mbinguni asahau. Washamba mbingu ndiyo ya kwao. Nilikuwa naongea na mchungaji Kagaruki nikamwambia hivi, unajua siku ya mwisho itakuwa ni hatari sana, kwa sababu wale walioamini mbinguni wataenda, hawataenda, na wale ambao walidharauliwa ndio watakaoenda mbinguni. Wale wanaojulikana duniani, maarufu duniani, nataka nikwambie Mungu hajawahi wajua kabisa. Ndio maana Biblia inasema si kila aniambiaye Bwana Bwana atakayeona ufalme, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya nani? Hajasema mapenzi ya mtu, hajasema mapenzi ya shetani, hajasema mapenzi ya askofu, amesema mapenzi ya nani? Unajua unaweza ukamhubiri Mungu, ukamsema Mungu, ukaimba Mungu, ukasifu kabisa, tukasema tumebarikiwa, lakini mbinguni usiende. Biblia inasema wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya miujiza kwa jina lako, hatukutoa pepo kwa jina lako. Lakini Biblia inasema Yesu anasema ondokeni, sikuwajua ninyi kamwe. Kumtumikia Mungu haimaanishi kumwona Mungu. Kuna kitu kinaitwa utakatifu hapa katikati, mahusiano ya ndani na Yesu, kumjua Yesu, kutembea na Yesu, yani kumfuata Yesu. Ule utakatifu wa Yesu ndio Yesu anaotafuta. Makanisa ni mengi leo, watumishi ni wengi leo, wengi wanasema wanamhubiri Yesu, lakini Yesu akaniambia, mwanangu, unapoona wachungaji ni wengi, unapoona mitume ni wengi, unapoona manabii ni wengi, rejea kwenye maandiko yangu matakatifu. Hata nyakati zile Kulikuweko na manabii wengi nyakati za Eliya. Nabii wa kweli akawa Eliya peke yake, lakini manabii wa Baali walikuwa 450. Nyakati za Mikaya walikuweko manabii 400, wakamdanganya Ahabu, mfalme Ahabu. Sikiliza, katikati ya wengi wa Mungu ni wachache. Hata katika kanisa linalojiita kubwa, nataka nikwambie walio wa Mungu ni wachache. Biblia inasema pitieni kwa kupitia ule mlango mwembamba. Mlango mwembamba wanapita wachache. Njia nyembamba anapita mtu mmoja mmoja, ila pana wanapita wengi, makahaba, wazinzi, wasengenyaji, wanapita wavaa vimini. Si ni pana? Unajua mlango mwembamba hawatapita wenye mzigo. Kuna watu wana mafurushi, anaimba kwaya lakini analifurushi, furushi la dhambi. Yaani unamwona analuka, analimzigo likubwa hapa mabegani. Unaona anahubiri, analimzigo likubwa madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Watakaopita njia hii ni wale waliotengwa, waliokubali kujitenga na dunia. Biblia inasema wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe upya kwa kufanywa upya nia zenu. Lazima tukubali kugeuzwa, dunia ibaki dunia, kanisa libaki kanisa. Leo hauwezi ukamtofautisha Diamond na mwimbaji. Diamond amenyoa hivi, ana manywele ya hivi, na hata waimbaji nao wako makanisani vile vile. Diamond amevaa modo, waimbaji wamevaa modo. Alikiba amenyoa hivi, waimbaji nao wako vile vile. Yaani leo wasanii wa dunia hawatofautiani na walioko makanisani, waimba kwaya walioko makanisani. Kanisa limechanganyikiwa, linahitaji msaada. Ni saa ya kusimama, ni saa ya kusimama. Ninakupa wito, mtu wa Mungu. Njia hii si rahisi, lakini njia hii ndiyo yenye uzima. Ni kweli utatengwa, utaonekana mshamba, utapokea ushauri kwa marafiki zako ya kwamba mshamba tu, lakini kubali ikiwa kama unautaka uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka nizungumze na wewe jambo tu kidogo. Ninajua tunatakiwa pia kwenda pale center kwa ajili ya kuhubiri Injili. Muda wetu hautoshi, na mimi mara zote huwa ninatamani ninaposimama nipate muda wa kutosha. Mimi huwa sihubiri nusu saa, saa moja, saa moja na nusu, masaa mawili yananitosha sana, kwa sababu Mungu amenipa sana mzigo kwa ajili ya kanisa, ili kanisa lipate kujengwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikuambie tu mtu wa Mungu, uponyaji wa kwanza ni kuifahamu kweli. Biblia inasema katika Yohana 8:31 na 32, naomba nisome andiko hili katika Yohana sura ya 8 mstari wa 31 hadi 32. Yohana sura ya 8 mstari wa 31 hadi 32. Biblia inasema, basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itafanya nini? Itawaweka huru. Naomba nisome kitabu cha Mithali sura ya 23 na mstari wa 23. Mithali 23 mstari wa 23. Biblia inasema, inunue kweli wala usiuze, naam hekima na mafundisho na ufahamu. Inunue kweli, inunue kweli wala usifanye nini? Usiuze. Sasa sikiliza, makanisa mengi leo yameuza kweli, yameitupa mbali kweli. Makanisa mengi leo, kesho ni siku ya Jumapili, watakusanyika wengi wakisema Bwana Bwana, lakini nataka nikwambie walio wa Mungu ni wachache. Biblia inasema Bwana awajua walio wake, na kila alitajaye jina la Bwana lazima auache nini? Uovu. Wachungaji wengi wameiuza kweli, maaskofu wengi wameiuza kweli, hawaizungumzi kweli tena. Walianza katika Bwana, Bwana aliwatumia, lakini wakageuka kwa sababu dunia iligeuka. Wakageuka kwa sababu wanataka sadaka, wakageuka kwa sababu walikuwa na mahitaji mbalimbali ambayo yaliwagharimu wao kuiacha kweli na kuitumikia fedha. Biblia inasema Mungu wao ni tumbo. Mungu wao ni tumbo. Wanatumikia maslahi, wanatumikia fedha. Hawaliambii kanisa kweli, hawaiambii dunia kweli, hawasemi kwa habari ya kweli, hawafundishi kwa habari ya utakatifu wa mwili na roho. Sikiliza, uponyaji wa kweli ndani ya mtu ni kuifahamu kweli, na hiyo kweli itakuweka huru. Ukitaka uwe salama, lazima uijue kweli. Yako mambo yanakusumbua ni kwa sababu haujaijua kweli. Unajua ufalme wa Mungu unatembea kwa kanuni. Tunatembea kwa kanuni. Sikiliza, Biblia inasema katika Waefeso sura ya 4:27, wala msimpe ibilisi nafasi. Shetani hamvamii mtu. Ngoja nikufundishe kanuni za kiroho. Shetani hamvamii mtu. Mchawi hakurogi tu kukuonea, anapata uhalali wa kukuroga kwa sababu ulimkaribisha. Magonjwa ya kuvamii tu, kuna kanuni ya kiroho. Soma habari za Yesu alipokuwa duniani, alipokuwa anafundisha, alipokutana na wagonjwa, alikuwa anawaambia enenda zako usitende dhambi tena. Ina maana kilichomfanya aumwe ni dhambi. Akirudia tena kutenda dhambi ataumwa tena. Ndio maana kanisa linatakiwa kufundishwa kanuni ya kutembea katika utakatifu ili liwe salama. Sikiliza nikwambie, mimi tangu nimjue Yesu, mimi tangu nimtumikie Yesu katika kweli, ni miaka sasa sijui hospitali. Tangu nizaliwe sijawahi lazwa hospitali wala kwenda hospitali. Nina mtoto nyumbani amezaliwa, hajawahi enda kuchoma sindano wala kwenda wapi. Nina mke pale. Yaani tulipofahamu kanuni ya kumtunza Yesu, kuna mambo yalikaa pembeni, kuna vitu vilikaa pembeni. Usalama wetu ni kutembea katika njia ambayo Mungu anataka, sio kama sisi tunavyotaka, sio kama dunia inavyotaka, sio kama shetani anavyotaka. Sikiliza, shetani hamvamii mtu, shetani anakaribishwa. Nini kinamkaribisha shetani ndani yako? Dhambi. Unapotenda dhambi ni sawa na umemuita shetani njoo. Chakula cha shetani ni dhambi. Biblia inasema tazama nasimama mlangoni na bisha, mtu akisikia mlango akafungua. Ina maana unaweza ukamfungulia shetani au ukamfungulia Mungu aingie ndani yako. Ufalme wa Mungu na uzima wa mwili na roho unapatikana kwa kanuni ya kutunza utakatifu ndani ya mtu. Ukishindwa kuelewa utakatifu ni nini, na bahati mbaya dunia haielewi utakatifu ni nini. Tunaposema mambo 1, 2, 3 Mungu hayataki, watu hawatuelewi. Wanasema mtumishi, tunatembea kwa kuifuata dunia. Unajua tuko kwenye kipindi cha teknolojia, yani mtumishi acha tu, tunataka kwenda na dunia. Sikiliza nikwambie, Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Dunia inapobadilika, Mungu habadiliki, anabaki vile vile. Yule Mungu aliyetembea na Henoko, yule Mungu aliyetembea na Nuhu, yule Mungu aliyetembea na Ayubu, ndiye Mungu anayetaka kutembea na wewe. Hajabadilika, viwango vyake havijabadilika, ni yeye yule yule jana, leo na hata milele. Wewe mwanadamu ndiye unayebadilika, wewe ndiye kigeugeu, wewe mwanadamu, wewe ndiye unayebadilika. Unasema Mungu hawezi. Hapana, hata useme Mungu hawezi, yeye anaweza milele na milele. Wewe tu ndiye umeshindwa kutambua kanuni ya kujua utembee naye kwa namna gani. Mambo mengi yanayomsumbua mwanadamu ni kwa sababu ameshindwa kutembea kwenye kanuni ya Mungu. Kanuni ya Mungu ya kwanza ni utakatifu. Tafuteni kwa bidii. Tafuteni kwa bidii. Kumbe ni bidii, kumbe inahitaji jitihada. Biblia inasema jitahidini kuingia kwa kupitia mlango ulio mwembamba. Wengi watataka lakini wasiweze. Nikiuliza wangapi wanataka kwenda mbinguni, utasema mtumishi tunaenda. Lakini sikiliza, hii njia hatuingii kwa sababu tunataka, ni kujitahidi, ni kujitahidi, ni kujitahidi. Yani tunapambana, yani namna inavyowezekana, yani hata kama tukiumia, lakini tunataka kumwona Bwana. Haleluya, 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 haleluya.
Sema mtumishi, mbona sioni Mungu akinisaidia? Sikiliza, tatizo, Mungu hana tatizo. Tatizo si kwa Mungu, tatizo ni kwetu sisi wanadamu tunaoshindwa kutembea kwenye kanuni, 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 kanuni. Unaweza ukatafuta magari ukawa nayo, ukalima mashamba ukavuna, ukafurahia na familia yako, lakini sikiliza, Biblia inasema ya kwamba itawafaidia nini mkiyapata yote mkaukosa uzima wa milele? Itakufaidia nini? Itakufaidia nini? Unajua, mimi nilipomjua Bwana nikafahamu ya kwamba kuna kitu cha ziada ambacho ninatakiwa kukitafuta zaidi ya vitu vya dunia. Ninatakiwa kutafuta uzima wa milele. Na uzima huu wa milele haupatikani kirahisi. Unajua, chochote chenye thamani kimefichwa. Yaani chochote ambacho ni cha gharama kimefichwa. Hebu fikiria namna tunavyohangaika kuitafuta fedha. Tunatoa jasho kwa sababu fedha ni ya thamani. Hebu fikiria mama anabeba mimba miezi 9. Mtoto ni wa thamani, ndio maana inachukua muda mrefu kumpata. Mimi siku zote huwa nafundisha, ninasema hivi, chochote chenye thamani kimefichwa. Hebu fikiria Mungu alikoweka moyo. Hebu fikiri kama moyo wako ungekuwa mgongoni, yule adui yako angekuwa anakuja anaubinya-binya, moyo wako unadunda vizuri. Lakini kwa sababu ni wa thamani umefichwa. Kwa sababu mtoto ni wa thamani, ndio maana anakaa tumboni. Ulishaikuta mtoto yuko kwenye makalio? Kwamba jinsi anavyokuwa miguu inaongezeka tunamuona. Ni wa thamani, amefichwa. Umeshaikuta dhahabu imeanguka tu hapo vibaya vibaya? Haipatikani kirahisi, ni ya thamani, imefichwa. Na ndio maana Mungu naye hapatikani kirahisi, kwa sababu ni wa thamani, amejificha. Inahitaji wao mtafute kwa nguvu, umtafute kwa nguvu, umtafute kwa nguvu. Na si kila anayemwita Yesu anaye, hapana. Sio kila anayesema Bwana Yesu asifiwe. Ukienda pale Mbunda unakutana na watumishi wengi, Bwana Yesu asifiwe mtumishi. Sikiliza, sio watu wanaosema Bwana Yesu asifiwe Yesu anawajua. Na tuache unafiki. Unajua, unasema Bwana Yesu asifiwe, matendo yako na moyo wako haukushuhudii. Muongo, msengenyaji. Unamtazama mwenzako kwa unafiki, unang'ata na kupuliza. Wewe ndo mchukua umbea na taarifa huku na huku, huko kanisani mmekuwa kama chiriku. Mama fulani, acha nikwambie, yani angalia mama mchungaji anavyojifanya. Wako makanisani ya watu, halafu sema unamtumikia Mungu, wanaenda mbinguni. Hakuna mbingu ya watu wa jinsi hiyo. Ndugu zangu, hii njia inahitaji watu ambao wamechanganyikiwa, dunia iwaone wamechanganyikiwa, lakini Mungu anawaona wenye akili. Biblia inasema tujapokuwa wajinga hatutapotea kwenye njia hiyo. Usitafute kueleweka na dunia, wala usitafute kueleweka na jirani yako. Tafuta Yesu akuelewe, inatosha. Akikuelewa Bwana inatosha. Tafuta kumpendeza Mungu, sio mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Inunue kweli wala usiuze. Watu wameuza kweli, ndugu zangu. Kweli imekuwa ni adimu sana. Injili ya kweli haihubiriwi tena. Itafute kweli kama utaiona. Kila mchungaji amechanganyikiwa. Maaskofu anashindana magari tu. Mimi nina V8, mimi nina Land Cruiser, mimi nina pikipiki ya namna hii, mimi nimejenga gorofa. Yaani madhehebu yanayojiita madhehebu yameiacha kweli ya Mungu, yamebaki matupu. Huwa ninasema si kila kanisa lenye msalaba ni kanisa, mengine ni makaburi. Sasa kama kila kitu chenye msalaba ni kanisa, hata kaburi ni kanisa, si lina msalaba? Mtu si anapokufa tunamwekea msalaba mrefu umeenda juu. Sasa hilo ni kanisa. Biblia inasema ya kwamba waandishi na Mafarisayo wamefanana kama na makaburi yaliyopakwa chokaa. Unajua kaburi, mtu anapokufa, mtumishi wa Mungu tunamthamini. Na bahati mbaya huwa ni wanafiki. Alipoumwa hata hatukumjali, ila alipokufa nilikuwa ninakupenda sana. Unafiki. Unafiki tu. Anaumwa tulisema tusaidie kamchango. Bwana we, atajijua mwenyewe. Sasa ndo najifanya. Na ukitaka kuelewa misiba huwa ni furaha, amini nakwambia watachinja hadi nyama. Sasa kama msiba ni huzuni, nyama zinatoka wapi? Situlie tuondoke tusile.
Maana mtu mmoja akasema msiba ni sherehe ya mwisho. Yaani eti mtu analia, ana huzuni, ameumia, rafiki yake amekufa. Analimgula kuku. Tulitegemea watu walie, wang'ate nguo, wagaregare, sasa tuione sasa kweli wana huzuni. Lakini watu wanagombana mpaka wanagombania wali msibani bila haya mbele ya marehemu. Nakwambia hiyo sahani ni ya mwanangu, hiyo ni ya kwangu, hiyo ni ya mwanangu, acha mwanangu ale. Watu wanagongana mpaka miko misibani. Halafu marehemu tulikuwa tunakupenda sana, na machawi nayo tulikuwa tunakupenda sana, malevi nayo tulikuwa tunakupenda sana. Kwa nini hukunipenda nikiwa hai? Nionyeshe upendo wako ukiwa hai niuone. Yaani unanichukia mimi halafu Mungu siye muone eti ninakupenda Mungu. Ndio maana ukitaka ufanikiwe kusema unampenda Mungu, mpende kwanza adui yako. Ukishinda hapo basi unampenda Mungu. Biblia inasema amchukiaye mwenzake ni muuaji. Yaani unajua unapotengeneza chuki ndani yako ni sawa na umemnyonga kamba mwenzako. Hautofautiane na mtu aliyechukua bastora akampiga mtu. Bwana Yesu atusaidie. Makanisa ya leo ni kama makaburi. Limepakwa vigae, limepakwa simenti, linavutia, ila ndani ni mifupa. Ndani kuna jeneza, kuna funza, wanasherehekea, wanabinuka, yani wako ndani. Si kila kanisa lenye msalaba ni kanisa, mengine ni makaburi hai yamemeza watu. Na mimi ninachukia sana, hakuna kitu ambacho kinawafungia watu ufalme wa Mungu kama dini na madhehebu. Mafarisayo walikuwa wanawafungia watu ufalme wa Mungu. Dini zimemeza watu, madhehebu yamemeza watu. Bwana Yesu asifiwe. Usifanane na kaburi. Umevaa shati zuri, umenyosha, unavaa kiatu kizuri, Biblia yako, naenda kanisani, lakini Mungu anapokuona ndani yako kuna mifupa. Kuna mifupa kwa nini? Kuna dhambi. Bado unatamani. Ni mzee wa kanisa, bado unatamani mabinti kanisani. Ni kijana unahubiri, bado unatoka na mabinti kanisani. Leo makanisani kuna vituko. Watu wanaongoza, nimeona pendo, wanasema nitatoka na wewe, nitakushukuru, nitatoka na wewe. Nini? Watu wanajisontea tu, wako makanisani. Wewe unaona anaongoza ibada kwamba yani yeye anasema tukutane pale kwenye kona. Ni wanadini hawa. Leo mwalimu wa kwaya anatoka na sauti ya kwanza. Mambo haya yako kanisani, mchungaji anaona, anajua, hasemi. Anasema mtumishi, nikisema unajua sadaka, kapu la sadaka litaondoka. Ninakuambia wewe mchungaji, ningekuwa na rungu ningekugonga, lakini unaujua msalaba na kazi ya msalaba. Oh, nikiwaambia watu kweli watatoka. Sikiliza, mimi ninawaambia kanisani ninakoangalia, yani hata kama kitoka nikabaki na familia yangu, nitahakikisha familia yangu imefika mbinguni. Sitataka kukaa na watu ambao wataenda jehanamu. Lazima kweli ijulikane na giza ijulikane. Lazima ijulikane. Biblia inasema nuru na giza havichangamani. Jamani, sikiliza mchungaji, utakapoizungumza kweli ukampeleka huyo mmoja mbinguni, nataka nikwambie utang'aa kama nyota. Yaani wewe utakuwa ni wa thamani kuliko watu elfu ambao umeenda nao jehanamu ya moto. Mara zote huwa napenda kutoa ushuhuda wa mchungaji huyu. Mchungaji huyu alikuwa na kanisa la watu 3,000. Ni wengi sana watu 3,000. Yamkini hata hiki kijiji hiki wasifike 3,000. Lakini mchungaji huyu siku moja alikuwa amejaliwa neema hadi ya kwenda kufundisha na kuhubiri nje ya nchi. Mchungaji huyu siku moja anasafiri, amepanda ndege, anaenda huko nje ya nchi kuhubiri.
Mungu tu neema yake ikamsaidia, akaona kama maono, akapitiwa kama usingizi. Alipopitiwa kama usingizi, akasikia sauti inamuita inamwambia, mchungaji fulani. Akaitika, naam Bwana, kanisa langu lina watu 3,000. Akasema ndiyo Bwana, lakini kati ya hao 3,000 walio wa kwangu ni watatu peke yake, lakini kwenye hao watatu wewe haumo. Kanisa lina watu 3,000, lakini watakatifu babu ni watatu pekee. Na afadhali ingekuwa hata mchungaji yumo, na yeye hayumo kwenye watatu. Sikiliza, mchungaji alivyotua na ndege hivi akageuza tena, alifika kanisani akashika maiki akasema, jamani kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia leo mimi sio mchungaji, ninakaa hapo nifundishwe. Ni bora yeye alifanya hivyo, lakini angekuwa mchungaji wa leo angesema, ndoto za shetani, ndoto za usiku. Ndio maana wachungaji wengi leo wanaonywa hawasikii. Wanasema utaniambia nini kijana wewe? Hapa tumeanzisha sisi Kibaoni. Yaani kanisa la kwanza ni mimi mchungaji nimeliweka. Sikiliza, unaweza ukaanza nikakutangulia. Biblia inasema makahaba watawatangulia wapi? Watu wanajivunia miaka, nina miaka 20, nina miaka 30 kwenye wokovu. Sikiliza, kuwa na miaka 20 na 30 kwenye wokovu sio hoja ya kumwona Bwana kama uishi utakatifu wa kweli. Na wengi watakaoenda jehanamu ni wale waliokuwa wanabeba Biblia kama wewe, waliokuwa wanaimba kwaya kama wewe. Kwa sababu ili ukataliwe lazima ujiseme ya kwamba wewe ulikuwa upande wa Yesu. Mpagani hata kataliwa kwa sababu yeye ni mpagani. Kwa hiyo watakaokataliwa ni sisi wahubiri, watakaokataliwa ni sisi wa mama wachungaji, wachungaji, wazee wa kanisa, sisi ambao tunamtaja Yesu lakini hatumaanishi. Biblia inasema wanamtaja kwa vinywa lakini mioyo yao iko mbali. Mwanadamu kwa kumuunda Yesu anatengeneza na Kiswahili kizuri cha kumsema Yesu, lakini moyo wake hauko karibu na Bwana. Bwana Yesu atusaidie. Njia hii ni ya waliojikana. Ninatamani uwe wewe mtu wa Mungu, jikane. Ni bora usieleweke, lakini ufike kule kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe. Using'ang'anie vitu visivyo na maana, mtafute Bwana. Yaani wewe ni kazi zako na Bwana tu, ni maisha yako na Bwana. Asikunyang'anye mtu, asikuchanganye mtu, ni wewe na Bwana tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya muda, watu wa Mungu, kwa sababu tunahitaji pia kwenda angalau kuwasemesha watu huko nje waweze kusikia habari tulizo nazo. Hapo nilikuwa sijaanza kuzungumza kwa habari ya somo ambalo Mungu amenisemesha nije nizungumze na wewe. Lakini nikiwepo leo pengine na kesho nitazungumza na wewe kwa habari ya somo ambalo linasema ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Ndani ya somo hili tutaenda kuangalia zaidi Yesu alimaanisha nini aliposema ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, na zaidi ni nguvu zipi ambazo zinazungumziwa. Ni nguvu zipi? Je, ni nguvu za mwili? Ni nguvu za rohoni? Na kama ni za rohoni, ni za namna gani? Lakini pia nitazungumza na wewe kwa habari ya sifa za wenye nguvu watakaoteka ufalme wa Mungu. Sifa za wenye nguvu watakaoteka ufalme wa Mungu. Ninaamini somo hili litakujenga na litakupa hatua nyingine ya kwenda mbele zaidi, hasa tunapozidi kumsubiri Yesu atakaporudi. Bwana Yesu asifiwe. Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Andiko letu la msingi litatoka kitabu cha Mathayo ile sura ya 11. Naomba nizungumze vitu vichache halafu tuweze kwenda kuhubiri injili nje. Mathayo 11 na mstari wa 12. Mathayo 11:12, Biblia inasema, Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa, ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa, ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu. Hupatikana, nao wenye nguvu ndio wana. Jambo la kwanza, unapatikana kwa nguvu. Kwa nguvu. Ndio maana mahali fulani katika Luka sura ya 13 na mstari wa 24, Biblia inasema, naomba nisome hapo pia ili tuweze kuelewana sawa. Sitazungumza sana zaidi, tunataraji Mungu akitupa neema jioni, usiku ya ibada, tutaanza sasa kuzungumza kwa undani na kesho pale Mungu atakapotupa neema. Luka 13:24, Biblia inasema, jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze. Ukisoma maneno haya kwanza, anasema jitahidini. Halafu linganisha na kile anachozungumza katika Mathayo 11:12 ya kwamba ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana anaposema kwa nguvu anamaanisha lazima iwepo jitihada ya ziada. Labda tuseme simba ametokea huku, ameluka hapo, amepita hapa, na uangalie mlango wetu jinsi ulivyo mdogo, na sisi hapa tuko wengi. Atakayefanikiwa kupita hapo kwenye mlango ni mwenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Sote tutakuwa tunakusanyika hapo, tunasukumana, yani kila mmoja anataka apite ili asiumwe na simba, si ndio? Lakini atakayefanikiwa kumsukuma mwenzake, ina maana yule aliye dhaifu atasukumwa pembeni, ataangukia pembeni, ila mwenye nguvu atapita. Ndivyo ambavyo anazungumza na sisi hapa kwamba mlango mwembamba unahitaji jitihada kwa sababu ni mwembamba. Yaani njia ikiwa ni pana, mtu anatembea kwa kujidai hata kama ni usiku. Anatembea hata mlevi naye, njia ikiwa ni pana, haina mawe mawe, anayumba yumba anavyotaka, sianguki, ni pana. Lakini ikiwa nyembamba, nataka nikwambie umakini utakuwepo na ulevi wake. Atatembea kwa tahadhari, ingawa atayumba yumba, lakini atatembea kwa tahadhari. Na njia nyembamba anapita mtu mmoja mmoja, sio kundi. Ndio maana wokovu haurithishwi ya kwamba mchungaji wangu ni mchungaji ni baba, kwa hiyo nina wokovu wa baba. Mama yangu ni ameokoka. Kwa hiyo wokovu unamhitaji mtu mmoja mmoja. Hata mtoto aliyezaliwa na mchungaji anatakiwa kumkiri Yesu kwa kinywa na kumwamini Yesu kuwa ni Bwana, halafu aishi maisha ya utakatifu aweze kuokoka. Hakuna mtu atakayeokolewa kwa sababu mzee wake wa kanisa ni baba. Hapana, hata awe askofu. Na bahati mbaya watoto wa wachungaji, watoto wa maaskofu wanaongoza kuharibika kuliko kawaida. Wao ndo machangudoa. Hamjaona watoto wachungaji wamezalishwa nje na mchungaji asemi, yupo kanisani analea mjukuu, lakini mjukuu haramu. Hajawahi sema, hajawahi mtenga, wala hajawahi zungumza chochote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo njia hii nyembamba inahitaji jitihada, halafu njia hii nyembamba anapita mtu mmoja mmoja, halafu njia hii nyembamba hapiti mwenye mzigo. Yaani njia nyembamba ukipita na mzigo unakwama, kwa sababu inakutaka wewe peke yako upite bila mzigo wa dhambi. Ndio maana Yesu anatangaza toba mapema, anasema njoni kwangu ninyi msumbukao na wenye kulemewa na mzigo. Yesu amechukua mizigo msalabani, mpe yeye mizigo ya nini? Yesu hataki tena mizigo kanisani, hataki tena mizigo ya masengenyo, hataki tena mizigo ya mipasuo, hataki tena mizigo ya mawigi. Yesu anakutaka wewe kama wewe uweze kumwona Bwana. Na nisikilizeni wanawake, niwaambie tu kweli. Na nisikilizeni vijana na wababa na wamama na watoto, niwaambie tu kweli. Kitakachoingia mbinguni ni asili ya mtu. Sema asili ya mtu. Ninaposema asili ya mtu ninamaanisha vile ulivyozaliwa ndivyo utakavyoingia mbinguni. Ninamaanisha nini, mtumishi Baraka? Ninamaanisha hivi: kama ulizaliwa umesuka, basi endelea kusuka. Kama ulizaliwa umepaka makeup, basi endelea kupaka makeup.
Kama ulizaliwa umepaka kucha rangi, basi endelea kupaka. Lakini kama ulizaliwa hivyo hauna hivyo vitu, viondoe haraka kabla havijakuua. Kwa nini umfundishe Mungu kuumba? Mungu amekuumba mweusi. Wanamwambia Mungu, mimi ninataka kuwa mweupe. Biblia inahoji inasema, je, kilichoumbwa kimfundishe mfinyanzi ya nini kunifinyanga hivi? Ndiyo mambo haya. Na hasa wanawake wengi wako jehanamu ya moto. Jambo la kwanza, wako jehanamu ya moto kwa sababu gani? Kuna ushuhuda mmoja wa mtumishi mmoja niliwahi kusikia. Anasema alipofika mbinguni, alipoonyeshwa, akashangaa hakuna wanawake, mpaka akasema labda wanawake wana mbingu yao. Lakini kumbe wanawake wamejazana jehanamu. Jambo la kwanza, mapambo. Lakini hata walioshinda mapambo ndio hajipambi, lakini bado wana chuki. Wanawake mara nyingi wana mioyo ya hivi, si mama mchungaji, si mama mzee wa kanisa, mioyo ya hivi. Unajua mwanamke, sikiliza nikupe siri. Unajua kwa nini nyoka alipoenda Edeni alimtafuta mwanamke, hakwenda kwa Adamu? Haujawahi jiuliza? Yaani nyoka alizunguka, alijua mahali pa udhaifu ni wapi. Angeenda kwa Adamu angedunda. Ndio maana Biblia inasema ishini na wake zenu kwa akili. Mwanamke akisimama amesimama, lakini mwanamke akiasi ameasi. Sikiliza nikwambie, hakuna mtu mwenye roho mbaya kama mwanamke. Mwanaume ana huruma. Yaani mwanamke akiamua ameamua. Ndio maana Biblia inasema msiwaache wanawake wachawi waishi. Hajasema mwanaume mchawi. Unajua kwa nini? Mwanamke akiwa mchawi amekuwa mchawi kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ogopa sana usikutane na mwanamke mchawi, bora ukutane na mwanaume mchawi atakuhurumia. Nisikilizeni wanawake wa mahali hapa, mtafuteni sana Mungu, maana wewe ni lango ambalo shetani anakuwinda. Ndio maana mambo mengi vijana yanatushinda kwa sababu shetani amepitia kwa wanawake. Ndio maana amekuja amewaambia hata we mwanamke unaweza ukavaa suruali. Lengo anakuwinda wewe akuangushe. Unapovaa suruali unaona makalio yake, kwa hiyo unapoona unatamani, tayari umeshaanguka. Ndio maana amemwambia mwanamke vaa mpasuo. Ndio maana amemwambia mwanamke vaa nguo fupi. Ndio maana amemwambia mwanamke vaa nguo ili chupi yako ionekane, kijana kutamani. Na hakuna kitu ambacho kinasumbua vijana wengi kama hicho. Unajua shetani aliposoma andiko la Mathayo, ngoja nikusomee andiko hili. Mathayo mtakatifu ile sura ya 5, Mathayo sura ya 5 mstari wa 27. Hebu tusome hapo. Biblia inasema, mmesikia kwamba imenenwa usizini, lakini mimi nawaambia kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Shetani aliposoma hilo andiko akaenda kuita kikao kuzimu. Akawaita mapepo, majini, mawakala wake, majemedali sita, akawaita akasema, sasa kuna andiko linasema amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini. Mna mawazo gani? Tufanyeje? Pepo moja likanyosha mikono ikasema, mimi ni mtaalamu, nitaandaa mapambo, mawigi, masuruari, nitamvalisha mwanamke ili vijana wanapomtazama wamtamani, wazini, wamkosee Mungu. Enzi za mababu zetu miaka ya nyuma, haya mambo ya suruali hayakuwepo, mambo ya sketi fupi hayakuwepo. Watu walikuwa wanajistiri kwa adabu. Nasikiliza nikwambie, unajua kanuni ya mavazi imetoka wapi? Imetoka kwa Mungu. Wakati Adamu amefanya dhambi, Mungu akaja anamuuliza Adamu, Adamu uko wapi? Nisikilize tu nikwambie. Adamu anasema niko huku Bwana, anajificha, si ameshatenda dhambi, yuko uchi. Unajua mavazi yapo kwa sababu ya dhambi. Sema mavazi yapo kwa sababu ya dhambi. Ndiyo, unajua kabla ya dhambi wale watu walikuwa bustani ya Eden walikuwa uchi, lakini walikuwa hawajijui kwamba wako uchi. Kilichokuja kuwafanya wajue wako uchi, dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo mavazi yana mchango mkubwa kwenye ufalme wa Mungu. Achana na wahubiri wa shamba wa leo wanaosema unajua Mungu anaangalia moyo, mtumishi acha kunihukumu, mtumishi acha kunihukumu, Mungu anaangalia moyo, imba tu, Mungu anaangalia moyo. Sikiliza, Biblia inasema, au hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Mungu na Roho Mtakatifu anakaa ndani yenu? Lakini nina neno juu yako. Kama Mungu anaangalia moyo, basi kesho Jumapili, mtumishi wa Mungu, usije hapa na mwili, utume moyo uje kanisani, mwili ubaki nyumbani. Si Mungu anaangalia moyo? Basi moyo uje uabudu, mwili ubaki kanisani. Si Mungu anaangalia moyo? Basi moyo uje kanisani, ukae kwenye kiti, upige mapambio, umsifu Bwana, uabudu, alafu mwili ubaki nyumbani. Si Mungu anaangalia moyo? Inawezekana. Unaona tulivyoibiwa akili. Mungu anaangalia moyo. Wanachukua mpaka andiko la Samueli. Sasa kama mwanadamu angaliavyo, ndio Mungu anachunguza moyo. Kwa nini? Kwa sababu matendo ya nje yanatoka moyoni. Yaani mtu akivaa sketi fupi iko moyoni. Kwa hiyo sisi tunashughulika na vyote nje na ndani ili tuhakikisha kwamba imekuwa safi. Hauwezi ukavaa sketi fupi kama haiko moyoni. Hauwezi ukanyoa denge kama haiko moyoni. Usitudanganye ya kwamba Mungu anaangalia moyo. Sikiliza, ni shetani amekuiba akili hata za darasa la kwanza tu haujui. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shetani aliposoma andiko, mapepo yakasema, vitengo, malkia wa pwani anasema, mimi nina uwezo wa kutengeneza mawigi, mimi na uwezo wa kutengeneza hiki. Hapo ndipo mwanzo wa mambo yote ulipoanza, na mambo yalipoharibika ndipo dunia ilipoharibika. Hata sasa kuna wahubiri wanawake wanajiita wainjilisti, wanavaa suruali. Sikiliza mwanamke, hakuna suruali ya kike wala ya kiume. Suruali ni suruali, hata iwe na yani ili mradi na miguu miwili, hiyo ni suruali yache. Hata kama useme ni pana, mtumishi imebwanga, ni suruali iache, haikufai na miguu miwili. Acha kusikiliza hoja za washamba. Unajua suruali ya kike ina zipu kushoto, suruali ya kiume ina zipu kulia, suruali ya kike ina hipsi. Sikiliza, suruali ni suruali. Biblia inasema mwanamke asivae mavazi yampasayo nani? Yampasayo nani? Na mwanaume asivae mavazi. Na bahati mbaya eti kwa nini sisi wanaume hatuvai sketi, wao ndo wanavaa suruali? Ndio maana nimekuambia wewe ni lango kubwa mwanamke, shetani anakutafuta sana. Ndio maana hata kwenye ndoa yako wewe fikiria tu, mara nyingi wewe ndio huo unamnunia mme wako. Amekwambia tu hivi, umefura. Na ni shemasi, unatuletea kitunga cha sadaka, tunatoa sadaka. Lakini umetoka asubuhi hauelewani na mme wako. Biblia inasema ya kwamba unapokuja mbele za Bwana una neno juu ya mwenzako, iache sadaka, nenda katengeneze kwanza. Ndio maana ibada zinakuwa ngumu, zimekuwa za kawaida tu, hakuna mwingine, hatuoni uwepo wa Bwana. Makanisa ya kwanza yalipokuwa yanapiga tu makofi, siku hizi wametuletea hata ya mavyombo yametufanya tuwe wavivu. Zamani tulikuwa tunapiga madumu tu, ashukuriwe Mungu mna ngoma. Yaani unaona Roho Mtakatifu anashuka, watu wananena kwa lugha, si baba si mama si nani. Jamani, tunalitaka kanisa lenye nguvu, kanisa lenye uwepo wa Bwana. Hatutamani kuja tu hapa, hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni. Watu wanaimba sauti za wako mbele za Bwana. Unajua naye mwabudu wewe. Mungu wetu ni moto ulao, usije mbele zake kwa mazoea. Unapokuja hapa hakikisha umekuwa safi. Yaani sisi kwetu unaweza ukajikuta umeanguka chini bila kujua. Ndugu zangu, anaposimama Yesu Bwana wa majeshi, tunapokuja mbele za madhabahu ya Bwana, hapa yupo Mungu asiyeonekana ambaye yeye ni moto ulao. Usije kwa ukawaida, unakuja kwa mazoea, kwa sababu uliabudu juzi, unataka uabudu hivyo hivyo leo. Mwogope sana Mungu anaishi. Sisi kwenye makanisa yetu hatuombei pepo, na wala hakuna mtu mwenye pepo, labda aje anataka kuokoka.
Kuna makanisa leo Jumapili anaombewa pepo anaanguka, natoka, natoka. Jumapili ijayo tena natoka, natoka, mtu yule yule. Jumapili ijayo natoka, natoka, mwezi natoka, natoka. Mungu gani yuko hapo? Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize, Mungu anamponya mtu mara moja tu basi na haijirudii tena. Kinachokufanya usipone ni kanuni ya utakatifu. Si una kitu cha shetani? Unajua kwa nini wanawake wengi wanaongoza kuanguka mapepo? Nenda kafanya utafiti. Kati ya wanaume na wanawake wapi ambao ni wana mapepo sana? Jinsia ya kike. Kwa nini? Kwa sababu wana vitu vya shetani. Nikakutana na mama mmoja Morogoro. Naambia mama, hilo wigi ni la shetani. Anasema mtumishi, nimetakasa, nimetakasa, nimetumia mamlaka ya Yesu, nimeliombea, nimelitakasa, wigi liko safi. Oh, haleluya. Nisikilize, hauwezi ukatakasa kitu cha shetani. Nikupe mfano. Kama wewe ni bingwa kutakasa, nenda katakase mavi ule. Wewe si ni bingwa kutakasa? Katakase, katakase mavi ule. Tuna mabingwa, nimetakasa. Wanaitumia mamlaka ya Yesu vibaya. Sikiliza, mamlaka ya Yesu inafanya kazi kwa kanuni, hauilazimishi kufanya, inafanya mahali palipo halali. Nenda kasome wana wa Skewa. Kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo, huku wao ni wachawi, huku wao ni wachafu. Kwa jina la Yesu toka, anayetaka. Lipepo likageuka likawaambia, Paulo tunamjua na Yesu mnayemtaja tunamjua, nyinyi ni akina nani? Biblia inasema liliwalukia likawaweza, walichaniwachania nguo wakatembea uchi. Kanuni. Wanamtamka Yesu aliye mtakatifu, wao si watakatifu. Ndio maana kuna mambo umeshindwa kuyaamuru, ingawa wewe unamtumikia Mungu, unafanya kazi, unafagia kanisa, unakata majani umeweka, lakini kuna shida inakusumbua kwa sababu kanuni moja hujafuata. Yaani, sikiliza, kuna bwana mmoja akachukua bunduki na hapo kuna kinyesi, akachukua mpaka haya madude ya migomba haya, kuna kinyesi hapo. Anasema sasa leo ngoja nipambane na huyu nzi. Nzi anaenda kwenye kinyesi, bwana analenga bunduki pu. Sikiliza, huwezi ukamfukuza nzi kwenye kinyesi. Huwezi ukamfukuza shetani mahali pake kwenye nyumba yake. Huwezi ukaliondoa pepo kabla hujaondoa vitu vyake. Vitoe vitu ili pepo litoke. La sivyo tabia hiyo itakusumbua mpaka mwisho. Ndio maana kuna watumishi leo anahubiri ndio kwa upako, anazungumza maneno yanaumbika, lakini bado anasumbuliwa na tamaa. Bado akiona sketi, yani ni mtumishi alikuwa anaenda kanisani, kanapita kabinti na vimakalio vimebinuka, na kwambia mtumishi atageuka. Binti akigeuka hivi, la, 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 anakazana. Wapo, ni mchungaji, ni mwinjilisti. Yaani kuna watu wamelogwa na makalio. Sikiliza, maana ya makalio ni tukalie. Makalio hayajaumbwa kutamani, sio chakula hicho. Haijalishi ni makubwa au madogo, si ni makalio. Yaani jamani, makalio tukae. Yaani Mungu aliona tukikaa, tukikalia mifupa tutaumia. Kwa hiyo akaamua kutengeneza godoro original. Wengine akawapa kubwa, wengine dogo, lakini wote linawasaidia wasiumie. Sasa unakuta mtu amechanganyikiwa, kijana, hayo yanamchanganya. Na ndio mwanzo shetani alipoona hivyo akaamua kuleta sasa magauni ya kubana, yaani ili kalio lionekane. Kuna wanawake ukimwona, nendeni mjini mtaona, tembea ujifunze mengi. Yaani mtu amevaa nguo mpaka kovu aliloungua na pasi tunaliona kwenye makalio. Nguo imembana.
Yani jua likipiga, mwanga wa jua ukipiga, tunaona amevaa tight ya blue, tunaona amevaa chupi nyekundu na makalio. Mtu wa Mungu, kijana unatamani mavi, makalio ni mavi. Anaendaga chooni huyo, sio malaika.